Mbeba mizigo akiwa kwenye shughuli zake, mara akakutana na kivuli cha marehemu mke wake. Unafanya nini Peters? Unafanya nini hapa? Hebu niache nifanye kazi zangu. Mteja yupo pembeni anashangaa huyu mzee anaongea na nani? Maana kila akiangalia huku na kule haoni mtu. Mzee, unaongea na nani? Siongei na mtu yeyote, twende. Mama akazuia mzigo usitembee, hawezi kuruhusu mume wake awe mbeba mizigo. Unaambiwa ugomvi ukawa mzito, kumbe ilikuwa ni ndoto. Mzee akashtuka usingizini, kuangalia pembeni, aliyemuota kafa, huyu hapa. Mzee akapiga kelele kuomba msaada. Wewe una shida gani? Umeniambia niende kukuchukulia maji na rudi na kukuta unapiga kelele. Upo hai? Una maana gani nipo hai? Ndiyo, nipo hai. Mzee akabaki anatoa macho, bado haamini. Huyu mzee anaitwa Chief Peter, kifupi tunaweza kumuita Peter, na huyu mke wake anaitwa Laura. Peter akamhadithia Laura yale yote aliyoyaota ndotoni. Laura anaona Peter ana changamoto ya afya ya akili, anabidi awaishwe hospitali. Leo kuna huyu binti amebeba sanduku kichwani, akapishana na mtoto naye ana beseni kichwani. Dogo akabongoa, akamzumu mwenye sanduku. Najua huyu sio binadamu, ni mzimu. Huyu dogo anaitwa Joy. Joy akaanza kumfuatilia mzimu. Mzimu ukaendelea kupiga mwendo, ghafla ukayeyuka. Joy akashangaa kutomuona tena mzimu. Upande wa pili kuna huyu chizi anaitwa Mary. Huyu Mary ndiye mama yake Joy. Kuna jamaa akaja amedhamiria kumteka Mary akiwa na kitambaa chenye madawa ya kulevya, akajaribu kumwekea puani Mary, lakini vikadunda. Akaona ajaribu tena, lakini bado vikadunda. Mary akamtimua huyu jamaa. Jamaa akaja kwa mwenzie na kumwelezea, kila akijaribu kumfanya Mary asinzie vitu vinagoma kabisa. Mwenzie akamuona kama fala, anashindwaje kudili na chizi, akaomba apewe yeye kitambaa akaifanya hiyo kazi. Huyu jamaa naye akajaribu kumzugazuga Mary, akamwekea kitambaa Mary puani, lakini vikagoma. Mary yupo vizuri kabisa. Jamaa akazugazuga tena kwa Mary, akamwekea kitambaa Mary, lakini Mary hata hayumbi. Mary akamtimua jamaa. Sasa wawili hawa wakabidi waongeze nguvu, kama dawa imeshindikana, sasa wakaja na silaha. Mary akiwa hana hili wala lile, akachezea rungu la kichwa. Huku kwa Joy machale yakamcheza, akajua tu kuna kitu hakipo sawa kwa mama yake. Joy akakimbia haraka sana awahi kumwangalia mama amepatwa na nini. Watekaji wamembeba Mary wakampakiza kwenye gari tayari kwa kuanza safari ya kuondoka naye. Mzimu na sanduku lake kichwani akawasili katika nyumba ya Peter, akaingia ndani kiulaini kabisa. Huu mzimu haujawahi kulishusha hili sanduku, na kwenye sanduku kuna nini? Tusubiri tuone. Mzimu ukatembea kwa mikogo, ukaingia ndani. Kuingia ndani, mzimu ukaangalia huku na kule. Sasa balaa linaanza rasmi kwenye nyumba ya mzee Peter. Joy akawawahi hawa watekaji, akawachapa kidude, breki zikajipiga zenyewe, watekaji wakashuka, wakaanza kuleta kamdomo. Joy akawachezeshea vimbora, watekaji wakatulizwa kwanza. Peter yupo na Laura. Laura anamtaka Peter apunguze wenge, maana baada ya bidhaa zake kuzuiwa bandarini na mikataba yake kuvunjika, amekuwa kama mweu. Mara aote anabeba mizigo, mara aote mkewe kafa, mara aongee mwenyewe, na siku hizi ndio hataki kabisa kukisikia chakula. Mary ndio anaanza kupata fahamu baada ya kuokolewa na Joy. Joy anamwimbia mama yake nyimbo ya kumpa faraja. Mary sio chizi kihivyo, kuna muda zinakuja, kuna muda zinakata. Binti yangu umeumia, ni ahidi hakuna kitakachokudhuru. Mama, hakuna kitakachonidhuru. Mara ghafla akili zikamruka tena. Mary anakenua, Mary anaongea uchizi, Joy yuko pembeni anamsikiliza hivyo hivyo mama yake. Peter yupo kwenye gari amepokea matokeo ya shuleni kwa binti yake. Peter anafoka, mitoto mingine inaenda shule kutia hasara baba zao. Peter akampigia simu mteja wake ambaye anapaswa akutane naye sasa hivi. Mteja anaona Peter hafiki. Peter anataka auze kiwanja chake ili apate pesa aitunze familia yake baada ya biashara zake kuharibika. Akiwa Anataka awahi. Ghafla breki zikawa zikamati. Peter kila akijaribu breki inagoma. Joy akiwa anatembea akahisi hatari. Joy akapiga kidude, breki zikakamata. Peter akawa nje aangalie kama Joy ameumia. Mwanangu, umeumia? Nimekuumiza popote? Joy hajibu chochote, akaondoka zake. Peter bado anashangaa imewezekanaje breki zilizofeli muda wote nyuma alipotoka zimekuja kukubali kwa mtoto. Peter akakosa majibu. Joy amefika kwa Mary. Mary akajua kuna kitu kibaya kimemkuta Joy. Peter naye amefika kwenye makazi ya Mary. Mary akahisi ni Peter ndiye aliyetaka kumdhuru Joy, akaanza kumshushia kichapo. Unaambiwa mzee akachezea ming'ato ya kutosha. Joy akaingilia kati, anamwambia mama yake huyu mzee ni rafiki yake, asije kumdhuru. Mary akatulia. Huyu binti anaitwa Beauty. Huyu ndiye mtoto wa kipekee wa mzee Peter. Beauty anataka atoke akazurule nje, hivyo akamuita mlinzi aitwa Ilivi aje amfungulie geti. Nikusaidie nini? Swali gani hilo? Huoni? Hujiongezi, nataka nitoke nje. Siwezi kufungua geti. Kisa baba yako amenielekeza kutofungua geti na yeye ndiye anayenilipa. Beauty akachechamaa kama unavyojua watoto wa matajiri, akaanza kumnanga Livi. Huku kwa Mary, Mary akamwambia Peter endapo akithubutu kupita barabara ya Buza atakufa, na endapo akithubutu kuuza kiwanja chake pesa atakazozipata zitamuishia bila hata ya kufanya chochote cha maana. Peter akabaki amedua. Peter akaja alipoiacha gari yake, akamkuta fundi ameshamaliza kuitengeneza gari, akamtaka amrudishe, lakini wasipite barabara ya Buza, ni heri wazunguke. Fundi anaona mbona mzee anapenda kujichosha. Peter akafoka asifundishwe cha kuongea, wasipite njia ya Buza. Full stop. Beauty amekuja kwa dada wa kazi anaitwa Vero. Beauty anauliza nguo alizomwachia azifue zimeshakauka. Vero anasema nguo hazikufuliwa, baba yake amekataza asiwe anafuliwa. Beauty akamfokea sana Vero kama yeye ndiye anayemlipa mshahara. Laura akapokea simu kutoka kwa shoga yake. Shoga mtu anaongea huku analia. Shoga mtu akamwambia Laura ya kuwa mume wake amefariki. Peter akaja kwa Laura na kuuliza kuna shida gani. Laura anasema mume wa shoga yake na watoto wake wawili wamefariki kwa ajali. Gari la mafuta limelipuka na kuondoka na uhai wa watu wengi waliokuwepo eneo hilo. Peter akamuuliza Laura hilo tukio limetokea wapi? Laura anasema hilo tukio limetokea katika barabara ya Buza mida ya saa 10 jioni. Peter akashtuka sana, akamuelezea Laura huo ndo muda aliyokuwa anatakiwa na yeye awe anapita katika njia hiyo hiyo. Beauty akashtuka usingizini, akaamka akawahi sebleni. Huku sebleni mzimu unaroga chakula cha Peter. Beauty akaja akamtaka baba yake asile, akakichukua chakula akaenda kukimwaga. Baba akafoka, kwa nini Beauty amemwaga chakula chake? Beauty anasema chakula chake kina sumu, anahisi kuna kitu hakiko sawa hapa. Laura akaja akauliza kuna nini? Beauty akatoa maelezo kama aliyoyatoa kwa baba yake, chakula kina sumu. Peter akapata hasira, akataka kumpiga na chupa. Beauty akawa anajiuliza nini kinaendelea, mbona kama anahisi kuna kitu hakipo sawa humu ndani. Mzimu ukaja. Sasa Beauty akaanza kuamini iko kitu cha ajabu kimekuja, lakini hauwezi kukiona. Anawezaje kuhisi uwepo wangu? Anawezaje kuniharibia mipango yangu? Beauty hamuoni mzimu, yupo bize anamtafuta. Leo Laura akampa taarifa Peter, anataka amtafutie dereva wa kuwa anamwendesha. Laura anaona akili ya Peter haipo sawa kwa sasa, kuliko kumwacha akapata ajali ni vyema akamtafutia dereva. Baada ya muda Livi akaja kufungua geti. Dereva mwenyewe ndio huyu hapa, anaitwa Michael. Livi akamfukuza Michael. Michael akajitambulisha ni dereva mpya katika nyumba hii. Hizi taarifa za kuhitajika kwa dereva mpya hazijafika kabisa mezani kwa Livi. Livi akamfukuza Michael, lakini baada ya muda ndio Laura anasikika akimtaka Livi amfungulie geti Michael. Peter akaja kwenye makazi ya Mary, akamtafuta kila sehemu lakini hakumuona. Akiwa anataka kutoka, Mary akaja Na gongo anataka ampasue nalo Peter. Joy akawai akamuomba mama yake amuache Peter, ni rafiki yao. Kilichomleta Peter ni kuwapa zawadi Mary na Joy kwa kumuokoa dhidi ya ajali. Kutokana na ushauri wao ndiyo maana mpaka leo hii yupo hai. Kwa kuwapa chakula, Mary akamtabiria Peter mambo yake yanaenda kufanikiwa kuanzia hivi sasa. Tuje kwenye interview ya Michael na waajiri wake. Ulisema una uzoefu kwa miaka 10? Ndiyo bosi. Kama wewe ni dereva mzuri, ilikuwaje mpaka ukafukuzwa? Hakuna aliyenifukuza, nilijifukuza mwenyewe. Una maana gani ukisema umejifukuza? Maiti zilianza kunifuata kila sehemu, kuanzia ndotoni, chumbani mpaka nikiwa na katagogo. Ngoja kwanza, ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa dereva wa ambulance. Nimefanya kazi katika mortuary zote kubwa na niliipenda sana kazi yangu, ila kazi ya mwisho nilimbeba marehemu Kivuruge. Inatosha, inatosha! Peter akakiwasha. Hauwezi kumwajiri mbeba maiti kwenye nyumba yake. Peter akagoma kabisa. Laura akaenda ndani kumtuliza. Baada ya sekunde chache, Laura akaja kwa Michael na kumhakikishia kuwa kazi amepata, asiwe na shaka. Michael akafurahi. Kumbe huku nje ndugu yako Livi alikuwa akisikiliza kila kitu kupitia dirisha. Akaona hiki mbona ni kivumbi, kukaa na mbeba maiti tena, patamu hapo itakuwaje? Part 2 inakujia hivi punde. Subscribe hivi sasa uwe wa kwanza kupokea kazi zetu punde tu zinapotoka. Usisahau kucomment, like na share. Hii ni Nabii Chizi. Part 2 inakuja hivi punde. Asante.
Evvy Movies.